Ukapita pale, maisha mengine yakaendelea.
Msiba ukawa umeshapita pale. Ilikuwa kama ni wiki ya kwanza baada ya ule msiba. Watu walitawanyika tawanyika, lakini mama alibaki, dada alibaki na kaka zangu walibaki. Na walikuwa marafiki zangu walibaki. Kuna wafanyakazi ambao kazini kule wanaenda, wengine walikuwa wamepungua kazini kidogo, kuja pale nyumbani kunifariji. Na ule shoga yangu ule bibi alonipeleka kule bado nilikuwa mpo naye. Sasa mimi siku moja nyumba ile tulivyo kule Goba ambavyo mimi nilivyokuwa nimejenga, kuna kila chumba kina choo chake. Lakini pia pale sebleni pana choo. Na kuna sehemu nyingine tena kama kuna kikorido fulani hivi kutoka jikoni kwenda usawa chumbani kwangu mimi, kuna choo kingine kipo pale. Basi tukawa tumekaa sebleni kwa sababu mimi sikuweza kutoka kwenda kokote. Kusema eti nimerudi mara moja kwenye shughuli hamna. Na ule bwana ambaye mimi alinioa Zanzibar kule alikuwepo. Kwa sababu kama nilivyowaambia wazazi hawajui kama mimi ule mwanaume alikuwa anaishi pale ambaye nilizaa naye. Basi ule mwanaume akawa yupo na mwenyewe si yuko pale naye kwa sababu ya msiba. Basi hawakuwa na tatizo sana naye. Basi tukawa tumekaa sebleni, tunaangalia angalia TV, tunaongea mawili matatu, kufarijiana, kufanyaje. Mimi nikanyanyuka kwenda uani. Kwenda kule chumbani kwangu nilikuwepo mbali. Nikaona mimi niingie pale pale ambako ni sebleni. Yaani pembeni ya baada ya sebleni dining kwa hapa hivi kuna nini uani. Nilivyoingia nishafanya mambo yangu vizuri, nimemaliza sasa ile nitoke nyuma ya ule mlango sasa. Nikamwona mtoto kasimama. Nguo alizo ehe, yule ambaye tumefanyaje tumeshamzika.
Mtoto wako
K. Yupo nyuma ya mlango. Yaani mlango si ukiufunga kuna baki pana uwazi, lakini ukirudisha hivi ndo kuna nyuma ile sehemu ya nyuma ya mlango. Nikamwona mtoto, nilipiga kelele. Nilipopiga kelele pale kwa sababu yani alikusimama ili mimi nitoke nje lazima nipite pale ndo nifanyeje? Mimi nikapiga kelele kwa sababu ule mlango ulikuwa hujabana, hujafungwa kwa kusema eti umefungwa na funguo au na kinini, hapana, ilikuwa tu ni kile kitasa. Nilipopiga kelele basi wakawahi haraka haraka kuja kufanyaje? Kuniangalia. Walivyoniangalia nikawa nawaambia K yule pale. Na huo muda mimi mpaka napiga kelele yupo, hajasogea. Naambia K yule pale, wakaona kwamba mimi na mawazo. Unamwaza sana ndo maana, lakini mimi nilimuona. Yaani nilimuona kabisa, nilimuona. Sio kwamba mawazo nilikopo nayo. Na mimi kwa yani nilikopo na mawazo, lakini nilivyomuona nilimuona kabisa, nilimuona. Na nilimuona ana nguo alizokuwa amevaa ni zile nguo ile siku ambayo anakuja anaenda airport ndo aripoti shuleni. Ndo mara mwisho nguo alizovaa. Akaniambia mama nani nguo zangu mtanifulia mniwekee. Na alikuwa na tabia kusema kwamba watu wasifanyeje, wasivae nguo zake. Kwa sababu ana tabia kuvaliana na watoto wa mwanaume mwingine ambaye nilikuwa naishi naye. Wale wazazi ndio walikuwa hawajui kama wale ni watoto wengine wa mwanaume ambaye nimezaa naye huko wapi? Huko Mwanza. Kwa hiyo akasema kabisa mimi nguo zangu sitaki mtu avae, alikuwa na hiyo tabia. So unajua vijana vijana wanakuwa na hivyo vitu, wavulana wavulana yani wakiwa wanakuwa wanakuwa wana hivyo vitu, wewe kitu changu fulani mtu asivae. Ndio ile nguo ambazo mimi nilimuona nazo nyuma ya mlango. Basi wakaniambia ni mawazo yatapita, uje uombewe dua, utakaa sawa, uswaliwe. Basi na mimi nikawa nimefanyaje? Nimeamini hivyo kwamba nitakaa sawa, ni wakati tu ule msiba tu bado unanichanganya kwenye kichwa, nitarudi kukaa sawa. Ikapita tena kama siku mbili tatu. Kakaangu alikuwepo, Amiri anaitwa. Amiri naye yupo chumbani kwake. Pale pale nyumbani kwangu. Ameenda zake kukaa, ametoka, alikuwa anaenda mazoezi, ametoka zake mazoezi na alikuwa na mwanamke wake na alikuwepo. Mwanamke wake alikuwa anapanga nguo. Yeye yupo zake uani anafanya mambo yake. Anafanya mambo yake, anataka afungue mlango atoke, kamuona K. Kamuona nyuma ya mlango.
Naye pia kamuona marehemu.
Naye pia kamuona. Umeona? Lakini anakwambia alivyomuona, amemuona na yani unaona kama kila mtu alikuwa anamuona, lakini kwa taswira ya mwisho kuonana naye. Kwa sababu mimi nakumbuka kumbukumbu ya mwisho ni Akiondoka shule lazima avae t-shirt na suruali. Lakini mimi yule mtoto nilikuwa namuona na kwenye yale mazingira ya nguo za mwisho alizoshindia kabla ya kuondoka shule. Yule ndugu yangu yule Amiri akaja akasema, alishtuka akatoka mbio, mwanamke akamwambia kuna nini? Akamwambia nimemuona Kay, umo wapi? Umo uani? Akamwambia umemuona Kay? Akamwambia ndio nimemuona. Sisi tulikuwa hatupo. Tumerudi na tulienda Kisutu. Tumerudi pale na mama na dada yangu mimi na dada mmoja hivi alikuwa anafanya kazi kule ofisini. Shoga yangu alibaki pale pale nyumbani. Tuvorudi bwana, tukakuta hapo kimya, hakuna anayeongea. Akaanza kuongea mke wa Amiri. Jamani, kuna jambo limetokea. Akamwambia kuna jambo, kuna jambo gani? Alipotaka kulisema pale, Amiri akamkatisha. Kwa mimi nikawa nimepitiliza zangu kwenda kuoga nipumzike, kwa sababu pia nilikuwa napenda kulala mchana kuliko usiku, ndoto zilikuwa haziniishi. Mara mtoto anakuja, mara mtoto anakuja anatembea namuona anaishilia, mara mtoto anakuja kimbonga kinafanyaje? Kinavuma, mtoto anapotelea kama kwenye giza, ni ndoto za pale na hapa. Kwa hiyo nilikuwa nalala mchana. Basi alivyokataa, mimi nilivyoingia ndani kumbe pale kawaambia kwamba hata huyu Amiri kamuona nani? Kamuona mtoto. Umeona? Mama akakaa wakawa wameliongelea. Tumekaa kaa tena, mimi nipo chumbani sasa kwangu, nipo na ule bwana ambaye kanioa wa Zanzibar. Nilipata uoga kwa kipindi kiasi kwamba nilikuwa namuomba mimi mtu anisimamie. Yaani kuingia uani siwezi, yani mtu akae pale kitandani nimuone na taa inawaka. Yaani kama naingia kuoga namwambia simama pale, mimi ndo nioge. Uoga ushaniingia. Basi usiku hivyo hivyo naoga, lakini namuona mtoto yupo tena nyuma ya mlango, na ule mlango ulirudishwa tu kidogo hivi. Umeona? Mwanga upo, taa ipo, mwanga upo kabisa hivi. Nimemuona, nikakurupuka tena nikatoka. Nikamwambia ehe, mara ya pili. Tumekaa kaa, tumekaa kaa, nikawahadisia tena. Sema wewe ndio mwana saikolojia. Wewe tukio bado umefanyaje, umelibeba, inabidi umwachilie mtoto apumzike. Unapokuwa wewe sasa hivi mtoto anakuwepo apumziki kwa amani. Basi siku zikaenda, shoga yangu ikabidi arudi kwake, yule alompeleka kwa yule mzee. Ikabidi arudi kwake. Mama yule Amiri akawa ameondoka, mama amebaki na dada. Na kuna wasichana wa kazi pale wawili. Na yule mwanaume aliotoka naye Mwanza kwa kipindi kile alikuwepo hayupo, kwa sababu pale ilisemekana alikuja baada ya mtoto kuumwa na msiba. Kwa hiyo pale kwa sababu mama yupo na dada yupo, sasa atakuja kujua kwamba mimi bado naishi naye na sitaki mimi kumpa mauzi baba. Na baba alikuwa pale pale bado hajaondoka. Kabidi nimwambie wewe inabidi utafute sehemu uende kukaa kwa wakati ambao mimi nafanyaje? Na jaribu kufanya mambo watu wakishaondoka wewe uendelee kufanyaje kurudi. Hasa ile ilikuwa inatokea tu kama hivyo nyuma ya mlango uani. Baada ya muda ikawa ni ndoto, mchana usiku. Yaani nasikia kabisa uwepo wake, paka harufu mafuta alikokuwa anatumia na yasikia kabisa kwenye pua. Yaani ikawa sasa so, yani usiku ndoto zinakuwa ni nyingi, afu ndoto za mazingira ule mtoto yupo. Umeona? Ndoto haziishi. Ndoto haziniishi. Kila asubuhi, mchana, jioni. Ndoto haziniishi. Na kipindi kila mimi nipo msibani. Nipo msibani bado sijapata nguvu ya kwenda kwenye shughuli nyingine. Ndio kipindi ambako dukani walikuwa wanafanya kazi kuliko siku zote. Kwa sababu mimi sikufunga. Na niliambiwa usifunge dukani shoga yangu ule. Aziza. Ndio kipindi ambacho watu waliuza mpaka stock kwa mzigo umeisha. Yaani matarajio ya kwamba huu mzigo utaisha siku fulani, niagize mzigo uchukue wiki kadhaa uje ufike, ule mzigo kwa unakaribia kuisha kabla zile siku ambazo zingetakiwa. Kila sehemu kunaenda vizuri kuliko siku zote. Yaani kwenye bodaboda mpaka ule pale alikokuwa anawasimamia wale, Hamisi alikuwa anaitwa. Jina lingine alikuwa anamuita Walinazi.
Walinazi.
Walinazi. Alikuwa anapenda sana walinazi, akamwambia walinazi wali njegere. Akawa anamuita hilo jina. Basi Walinazi akaniambia kuna wengine wameleta kabisa hesabu ya mwezi kwa pikipiki. Kwamba sio wiki kwa wiki, kuna watu washatuma hapa hela ya mwezi, uhakika vijana wako vizuri. Kazi zinafanyika vizuri. Ikaendelea ile hali namuona mtoto.
Namuona mtoto afu vile vile sikio moja linafanyaje linatoka damu. Vile vile sikio moja linafanyaje linatoka damu.
Na ukiwa unamuona anakuwa anazungumza au unaona tu?
Hazungumzi, ila ni mtu ambaye anakuwa anatoka, anaondoka.
Kama anapita.
Ehe.
Mtazamana uso kwa uso.
Kunitazama hivi ananitazama, lakini ni mtu ambaye anafungua mlango kama anaondoka. Yaani ushakuwepo na mtu ndani alafu yeye ndo anaaga anatoka. Ehe.
Anaishilizia.
Yani anaishilizia. Ndoto zika.
Umemshirikisha sasa labda babu na rafiki yako?
Nilishawaambia pale.
Na wakasemaje?
Wakasema kwamba kuna ustazi atanifanyia dua, kuna sehemu tutaenda kama ni mpango wa Mungu.
Anazungumza babu yule mtaalamu na labda rafiki yako?
Hapana, hapana, rafiki yangu niliongea naye tu basi. Siku zikaenda, mimi nikarudi kazini. Niliporudi kazini pale ofisini pakawa pana mtu mmoja anakujaga, ni naweza nikazungumzia ni mtu mwenye tatizo la akili. Yaani namaanisha kichaa. Kukawa kuna kichaa mmoja anapenda kuja pale ofisini, anasukuma mlango, anaingia. Na akija direct anakuja sehemu yangu mimi ananinyooshea mkono. Anataka hela.
Chizi kabisa.
Chizi kabisa. Na alikuwa anaingia mpaka ofisini. Hata wakuta watu wamezagaa vipi, kwa sababu mimi nilipokuwa nakaa ni mwisho wa duka lile kwa nyuma, ambako kwa huku mbele kumejazwa jazwa maboksi ya nini nini redio nini, kwa nyuma ndo kuna sehemu pale kwa tu meza na laptop yangu naendelea na shughuli zangu, makaratasi karatasi yangu, hesabu zangu za hapa na pale. Atapita huko kote, alafu alikuwa pia ni bubu. Alikuwa ongee. Kwa hiyo ili mimi nijue yupo, utamsikia anaguna kwa nguvu. Asa ile kelele vile nilikuwa siitaki. Lakini yule hata ufanye vipi waambie watu wapo chini kwamba huyu mtu simtaki kumuona, alikuwa anapenya ndani anaingia. Paka watu wakajiuliza huyu vipi, mbona anakuja sana kwenye hili duka? Yaani anakuja tu mle ndani. Umeona? Sasa siku moja nimekaa, amekuja. Tulikuwa tunasubiria risiti za TRA ya kufungia kazi, ile ya kufungia hesabu. Tumekaa ile usiku akuja muda anakujaga kila siku, anakujaga muda wa chakula, muda wa chai, ndio muda anakuja. Usiku alikuja ule muda wa saa 11, saa 12 vile. Kaja mpaka pale. Kaja mpaka pale alivyonyoosha mkono. Mimi natafuta hela nifanyeje? Nitoe nimpe. Nilivyompa yule bubu aliongea akasema asante, asante mama. Mimi nikasema kumbe mtu anaongeaga. Sema kichwa chake anakuwa anajichetua kichwani, kumbe anaongeaga. Akaondoka. Alivyoondoka nikamwambia watu wanaongea, akasema huyu aongee, huyu ni bubu.
Ila kwako yale?
Mimi aliongea alisema asante mama. Kaondoka. Baada ya pale ndoto zikawa haziishi. Ndoto namuota mtoto anapotelea, mtoto amekuwa hivi, mtoto anakuwa hivi.
Yaani ni tajiri, una pesa nini, lakini huna raha.
Ghafla ikaingia simanzi baada ya ule mtoto. Ghafla kuna nuru ikapotea kwenye maisha yangu. Siku zikaendelea kwenda, siku zikaendelea kwenda. Tumeendelea kwenda, ule mzee akampigia ule rafiki yangu simu akamwambia anaendeleaje mwenzio, anaendelea vizuri, shughuli zaendelea vizuri. Haya, nilikuwa namsalimia, haya haya. Kafika muda paka mama naye akafanyaje? Akaondoka. Baba naye akaondoka. Mdogo dada yangu yule wa kike nimezoea sana kumuita mdogo wangu kwa sababu nyumbani pale mimi ndo nilokuwa wa mwisho. Kwa hiyo watoto walikuwa wananiita mdogo wangu, mdogo wangu, mimi na mimi nikawa namuitaga dada mdogo wangu, nimezoea kumuita mdogo wangu. Naye akaondoka. Mimi ndo nimpigie simu yule mwanaume atoke zake Mwanza arudi nyumbani. Hapo ni kama miezi mitatu imepita. Miezi mitatu minne itakuwa minne ilikuwa ishapita. Washaondoka, washatawanyika, tunaendelea na mambo mengine. Ndo nimtafute yule mwanaume afanyeje? Arudi wapi? Nyumbani. Kaniambia sawa. Mie nitakuja na ndege ya saa ngapi? Ndege ya saa 8. Maanake mpaka muda fulani mimi nitakuwa niko hapo. Nikamwambia sawa, haina shida, mimi nitafanyaje? Nitakufuata. Nimekaa kweli saa 8 imefanyaje? Imefika. Muda fulani hivi mimi nikasema ngoja niende. Akanipigia simu akaniambia tumepita wapi? Arusha. Tumepita Arusha tunakuja. Nikamwambia sawa, haina shida. Yaani kabla ya kuondoka pale airport akaniambia kwamba ila ndege inapita wapi? Inapita Arusha afu tunakuja. Nikamwambia haina shida. Basi mimi nilivyoangalia na hali yetu Dar es Salaam na hivi na vile, mimi nikaanza kutoka mapema ili nikamsubirisha pale. Na pia ni mtu ambaye nilikuwa naamini nikiwa naye kwa kipindi kile nilikuwa napata unafuu. Ghafla naona kimya. Muda wa kufika pale ndege imefika, watu wameenda, watu wameshuka hivi na vile, mwenye mgeni wake nilipomsubiria simuone. Kila nilipompigia simu haipatikani. Kila ninalofanya silielewi. Nikakaa nikakaa.
Nikaona huyu mimi kaniahidi anakuja lakini afanyeje? Haji. Nikajisikia huzuni, mimi nikarudi zangu nyumbani. Nikiwa nyumbani nakumbuka nilikuwepo barabarani, bado ndo narudi nyumbani. Ti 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 ti. Na hapo nishakaa muda mrefu mpaka ndege ambayo inafika saa 2 nimeisubiria bado haijafanyaje? Hayupo. Maana labda kagairi labda na kuzima simu nani. Ti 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 imeingia namba. Kanipigia namba ngeni. Nani? Akaniambia mie fulani ambaye alikuwepo ni mdogo wake na ule mwanaume ambaye mimi niliishi kuishi naye kwangu kipindi anasoma Mwanza. Akaniambia kuna tatizo, upo wapi? Nikamwambia nipo barabarani. Akaniambia ukifika utaniambia. Nikamwambia sawa. Basi mimi tena nikafika paka nyumbani. Mimi lengo langu tu akipiga simu nianze kumsema huyo mwanaume mimi kaniahidi anakuja haji au kashawa, yani nishaandaa malalamiko kibao kwenye roho yangu. Na usiku nilikuwa nauogopa, yani nilikuwa naogopa giza, yani kwa sababu ya yale mawenge mawenge kwenye kichwa. Basi nilipofika nyumbani nimeingia kuoga, nimemaliza. Kabla hata ya chakula. Nimekaa zangu, sasa nyumba ilishakuwepo, unajua msiba ndio unaanza kuusikia. Na muda huo nimebaki na watoto zake ambao familia yake haijui kama wale ni watoto zake, anajua ni watoto wa wafanya kazi wa pale kazini wanaishi. Sasa watu wakishatawanyika kwenye msiba ndo msiba unakuwa msiba kweli. Ndo huzuni ule upweke wa kuona kuna mtu